Atazishika amri zangu na mimi nitampenda. Alafu anasema Baba atamheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu nyingine akasema mkishika maneno yangu ombeni lolote nalo mtafanya nini? Mtatendewa. Hasa kusoma Biblia ni wajibu wako. Siku ya pili ndo tukaanza kufundishana, kujifunza habari za kitabu hiki, Moyo wa nini? Wa Shukrani. Sema moyo wa shukrani. Kwa kama ukuwepo, basi unaweza ukakipata kwa njia ya pesa, kwa sababu ni shilingi 5,000 tu utakinunua. Sema amina. Sema amina tena. Kwa watakao kuwepo kesho watakutana na vitabu vyangu vyote. Hapa nina tu vitabu tutatu. Hivi vitabu vinafundisha misingi ya mtu aliyeokoka, namna ya kuishi kwenye nini? Kwenye wokovu. Hivi vitabu vitatu, na bahati nzuri nikaviandika na nikaviweka kwa bei rahisi sana. Kila kimoja huwa ni shilingi 2,000 tu, lakini ukivipata vyote kuna mambo utajifunza, alafu utakuwa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Ili ukue kiroho ni pamoja na kusoma na kujifunza mambo ya Mungu. Lakini pia na kitabu hiki, Wajibu wa Mzazi na Uthamani wa Mtoto, kinafundisha wazazi namna ya kuwalea watoto. Hiki tofauti na hivi, hiki kinauzwa shilingi 10,000. Mashairi ya Biblia sehemu ya pili na sehemu ya kwanza sijakileta, vinauzwa shilingi 10,000. Ningewaona wazazi ningewaambia shilingi 5,000. Mchezo wa akili shilingi 5,000. Hiki kinafundisha mtu ili aweze kusoma nini? Biblia. Ambao wamevitumia wanaweza kuwa na ushahidi, inawezekana wapo hapa, wanaweza kuwa na ushahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jana kabla sijaondoka, kuna mtu alisema mbona hujasema vitabu? Sasa nimevisema kwako kwa urahisi tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Biblia ni kitabu chetu, si ndio? Sasa unaweza niliwauliza watu waliokuwepo wangapi toka wameokoka wamemaliza kusoma nini? Biblia. Akaonyosha mkono mtu mmoja. Kwa nini usimalize kusoma nini? Biblia, wakati ni kitabu ambacho Yesu alisema mtayashika yote niliyowaamuru. Yaani Biblia ni ya kushika yote ambayo Yesu amefanya nini? Ameamuru. Sasa wewe hujasoma yote na una amani tu. Biblia nawasaidia tu, unaweza ukaisoma Biblia. Mimi ni miongoni ambao nimesoma Biblia yote, sio mara moja. Ninapoandika hii michezo ya akili, yani nasoma Biblia mwanzo mpaka nini? Ufunuo. Nilipokuwa naandika hivi vitabu vya mashairi ya Biblia viko vitatu, nilisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Nimeandika pazo, mchezo wa akili mwingine tofauti na huu, nilisoma mwanzo mpaka Ufunuo, mstari kwa mstari. Kwa Biblia inaisha. Historia ya kuisoma Biblia mwanzo mpaka mwisho nimeisoma, sijisifii sana, lakini nilishaisoma. Lakini kitu ambacho kina siku nilishangaa, nilisoma Biblia nikaimaliza kwa siku 27. Hata mimi nikashtuka, nimemalizaje yani? Lakini nikagundua kumbe ukitenga muda inawezekana. Kuna wakati Biblia unatakiwa uisome tu kama kitabu, unasoma, sio unajifunza. Ukijifunza Biblia ni tofauti na kusoma Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Kujifunza, unaweza kujifunza mstari mmoja hata wiki na usiumalize. Lakini kusoma Biblia unaweza ukasoma sura 10 umekaa hapa na ukafanya nini? Ukamaliza. Na ukisoma sura 10 kila siku, Biblia inaisha kwa miezi mitatu tu. Yaani Biblia nzima utaimaliza kwa miezi mingapi? Sijasikia miezi mingapi? Mitatu. Nimedhamiria kusoma Biblia, nitasoma Biblia. Na wengi kwa sababu wana nisomeje Biblia inawatesa. Anaanza mwanzo, anataka asafiri mpaka Ufunuo.
Fika katikati kwenye mambo ya nyakati, anakuta ni majina sana, anaachana nayo, maana inakuwa kama vile haanzi kufili kwamba anasoma Biblia. Sasa Biblia imegawanyika, niwasaidie. Biblia imegawanyika katika mafungu makubwa mawili ambayo yamegawanyika mara ngapi? Mara 10. Nirudie, imegawanyika mafungu makubwa mangapi? Yaliyogawanyika mara ngapi? Kwa maana hii, Agano la Kale na Agano Jipya ndio mafungu makubwa mawili. Ukimaliza hapo, Agano la Kale limegawanyika katika mafungu matano: vitabu vitano vya Torati, vitabu 12 vya historia ya wana wa Israeli, vitabu vitano vya mashairi, vitabu vitano vya manabii wakubwa na vitabu 12 vya manabii wadogo. Kwa Biblia ni kama mnyama, yani kama vile niseme ni kama mnyama, kama alivyogawika mnyama ndivyo na Biblia imefanya nini? Imegawika. Ukija Agano Jipya, sura zake mnazifahamu, ziko 29, si ndio? Wengine hata hamjui, mnaitikia tu. Ziko ngapi? Ndio nimekuambia saa hizi ziko 29. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa, si kweli? Ni kweli? Okay. Nayo imegawanyika mafungu mangapi? Matano. Vitabu vinne vya Injili ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume au historia ya kanisa, ndiyo imeandikwa kitabu kimoja, Matendo ya nini? Ya Mitume. Alafu nyaraka 13 za Paulo. Nyaraka ngapi? Alafu baadaye kuna nyaraka 8 za wengine, waliandika watu mbalimbali, nyaraka ngapi? 8. Na mwisho kitabu cha Ufunuo nini? Wa Yohana. Kwa mimi naweza nikaamua nataka kusoma vitabu kwanza vya nini? Vya Injili. Nikasoma nikavimaliza, nikaandika Injili nimemaliza. Nikaona sasa ngoja niende vitabu vya Torati, viko vitano, nikavisoma navyo nikafanya nini? Nikamaliza. Nikahama nikaja vitabu labda nyaraka za nani? Za Paulo, nikazisema nikazimaliza. Na nyaraka za Paulo ndizo nyaraka zote ndizo zilizotafsiri Biblia, kwa maana kazi aliyoifanya Yesu msalabani imekuja kutafsiriwa na walioandika nyaraka.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Injili unaweza usielewe, lakini ukija kwenye nyaraka ndio unaanza kujua kazi kubwa aliyofanya Yesu wapi? Duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Huku inawezekana hujaambiwa kwamba sisi ni wafalme, kwenye nyaraka tumeambiwa sisi ni nani? Ni wafalme, ukuhani wa kifalme, watu wa milki yake Mungu, ili tuyatende mapenzi mema. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huku ndio sasa sisi ni mzao mteule. Huko kwenye nyaraka huko, yani ndio wametafsiri vizuri habari ya kazi kubwa iliyoandikwa kwenye vitabu vingapi? Vinne vya Injili. Kwa ukitaka kujua vizuri kazi ya Yesu baada ya kusoma Injili, nenda kwenye vitabu vya nini? Vya nyaraka. Ukitaka kujua habari za Roho Mtakatifu na utendaji wake na namna kanisa lilivyo, unasoma kitabu gani? Matendo ya Mitume. Pale ndio utakapojua kwamba aha, kumbe kanisa liliishi kwa kushirikiana. Watu walifanya vitu vyao vyote kuwa shirika, yani ndivyo walivyokuwa. Watu walihubiri Injili kwa kasi kubwa mpaka wakafa. Matendo ya nini? Ya Mitume. Injili ilienea mpaka ikaenda Ulaya. Ni kipindi cha Matendo ya nini? Ya Mitume. Ni sura hizo 28, ziko 28, lakini zimezungumzia matukio ya Injili kusambaa na namna watu walivyoeneza nini? Injili. Unawakuta wakina Filipo humo ndani wanazungumza habari ya kumhubiri mtu afu akapaa. Yaani kamaliza kumhubiri mtu na akambatiza. Alivyombatiza tu yule anamtafuta aliyembatiza na aliyemhubiri hayupo, amepaa. Na amepaa akaenda Nchi nyingine. Kwa hiyo ukitaka kuwa na nguvu, soma kitabu cha Matendo ya nini, ujifunze wenzetu ilikuwa kuwaje, nguo yao iliponya nini? Eh? Mbona msemi nguo, yani nguo iliponya ugonjwa, lakini kivuli, kuna watu wakasema hamna, hatuhitaji kutuwekea mikono, analeta wagonjwa, anajua kivuli kinaelekea huku na hapa atapita Petro au atapita Paulo, wanakuja wanawalaza wagonjwa hapa, na wagonjwa wanafanya nini? Kitabu cha Matendo ya nini? Sasa yale mambo sio kwamba yalishaisha, na aliyekuwa na injinia hayo mambo anaitwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye watu wengi huwa hawana sababu sana ya kuwa naye, yaani kanisa la kipindi hiki hawana sababu sana ya kuwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Wenyewe wanajiongoza tu wenyewe. Lakini kama ukitaka kushinda, ukitaka kuishi, ukitaka kufanikiwa, umeokoka, jazwa Roho Mtakatifu. Na si ujazwe tu, yaani Roho Mtakatifu awepo akiwa pamoja na nani? Na wewe, maana atakufundisha, atakuelekeza. Yesu akasema msitoke humu mpaka mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana yake waliambiwa msiende kuhubiri mpaka mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Usitoe mpaka uvikwe uwezo utokao wapi? Kwa sababu ukitoa wakati huna Roho Mtakatifu utakuwa unatunungunikia tu. Yaani utaona kama unanyang'anywa. Hauwezi kwenda kuhubiri Injili, kuwaambia wengine habari za nani? Za Yesu. Kwa nini? Hauna nguvu inayokuwezesha kuzisema habari njema za Yesu kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu tunazungumza habari njema. Sema habari njema. Sina shida na hao wanaokuweko njiani wanaitwa wainjilisti. Wanakuta stendi wapi? Mimi sina shida nao. Huwa nina shida na namna wanavyoiita Injili. Injili ni habari nini? Habari njema. Habari njema ni hivi. Nikija kukuambia hivi, mkeo amejifungua mtoto wa kiume, hiyo ni habari? Umeelewa? Nikija kukuambia hivi, mkeo amekufa. Sasa watu wengi wanahubiri habari mbaya, wakati watu wanahitaji habari. Jana mtu akasema, sisi tunahitaji habari njema, ulimwengu unahitaji habari njema. Habari njema ni habari za Yesu kuteswa kwa ajili yetu, kufa kwa ajili yetu, kufufuka kwa ajili yetu na kupaa kwenda wapi? Mbinguni. Hiyo ndio habari nini? Ukimniambia kwamba unajua walevi wataenda motoni, ni habari. Sasa tayari ndio utasikia mtu sasa unatuhukumu. Yaani mtu anajua sasa unafanya nini? Unahukumu. Lakini mlevi anataka asikie habari njema kwamba pamoja na kwamba unalewa, Yesu anakupenda. Hiyo ndio habari nini? Yaani hamna anayependa kuwa mlevi au kuwa kahaba, hayupo. Tunakosea mara nyingine kuwahubiri, hatuwapati. Badala ya kuja kukusikiliza wanafanya nini? Kwamba yule anayetutukana, unaonekana unawatukana wewe ukifikiri unahubiri habari njema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Habari tujifunze kwa mitume, walihubiri habari nini? Njema. Walipokuwa anasema mbele ya sasa, jamani ndugu zangu, na ngoja niwakumbushe, huyu kilema huyu ameponywa sio kwa uwezo wetu, ila kwa sababu nyie mlikosea, mlimuua Yesu, ndiyo aliyetenda hili.
Amina.
Yaani aliwaleta waonyeshe kosa lao, aliwaonyesha kwamba tu ili tendo aliyotenda huyu ni kwa sababu nyie mlifanya nini? Mlikosea. Mlimuua nani? Yesu. Walipomsikiliza Petro vizuri, Wakasema sasa, ndugu zetu wao wenyewe,